Mijadala ikiendelea kuhusu ufaafu wa mtaala mpya wa elimu CBC ikiendelea, taswira ya namna walio na uwezo kifedha na wasiojiweza kifedha imejitokeza katika namna wanafunzi kutoka familia hizo wanashughulikia mazoezi ya shuleni. Lois Wangui aliangazia suala hilo kwa kuangazia taswira ya Tiaty katika kaunti ya Baringo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wa chekechea kiwango cha PP1 wanaendelea na masomo hapa katika shule ya msingi ya Riongo, eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo. Picha hii ya wanafunzi kusomea chini ya miti huku wakiketi kwenye mawe sio mpya kwa Wakenya. Aghlabu imetajwa kutokana na kutengwa na baadhi ya maeneo kimaendeleo.
Wanasomea chini ya miti kwa sababu madarasa havitoshi. So hiyo pia ni changamoto ingine, kwa sababu hii CBC kama hii msimu saa hii unaona kama kuna mvua kidogo, watoto wanaweza somea hapo chini ya miti inanyesha, so itawabidi tuwapeleke ingia darasa lingine, na hiyo italeta interruption kwa masomo ya madarasa mengine.
Shule ya msingi ya Riongo ina walimu 7 na hilo ni tatizo kubwa katika kutekeleza mtaala wa CBC unaohitaji mtagusano na ushirikiano wa karibu kati ya walimu na wanafunzi.
CBC ina cover from morning up to afternoon because they are large. They are large learning areas. So 6 na 7 they are in 844 system. So we suspend those classes up to late evening, or we begin at 6 early in the morning. Naona kama saa hivi hatuna mwalimu wa ECD, mwalimu mmoja tu ambaye anashughulikia mambo ya PP1 na PP2.
Kukosekana kwa umeme hapa kuna wanyima wanafunzi fursa ya kujihusisha na mazoezi ya kidijitali.
Network hapa hivi ni shida, na unapo hii mambo ya CBC inahitaji sana maneno ya network kwa sababu kuna links ambayo inahitaji walimu waingie ndio waonyeshe watoto kupitia internet.
Walimu hapa wanalazimika kufanya kazi nyingi na wanafunzi kabla hawajaondoka shuleni, kinyume na ilivyo maeneo mengi ya mijini ambapo wazazi wanasaidiana na watoto katika kazi za ziada.
Na wazazi wengi hawajaelewa hii mambo ya CBC na waelewi kwa sababu hawajasoma, hiyo ni shida. Most of our people are illiterate around.
Wakati mwingine baadhi ya wanafunzi hukosa kufika shuleni kutokana na njaa, kwani familia nyingi hapa zinakumbwa na uchochole unaozifanya kukosa chakula cha kutosha. Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Baringo.